Kwamba mbunge wa Kasarani Ronald Karauri pamoja na wabunge wengine katika kaunti ya Nairobi sasa wanataka kurejelewa kwa mjadala wa kuzingatia sera mwanaume mmoja kwa shilingi moja na kwa kura moja hapa nchini. Karauri anasema mgao wa fedha nchini unafaa kuambatana na wingi wa watu. Wanadai kwamba hakuna mantiki ya kugawa fedha kulingana na ukubwa wa eneo, kwani watu ndio watafaidika kunradhi na usaidizi wa fedha za serikali na wala sio upana wa ardhi. Karauri alikuwa akizungumza katika mkutano wa kutoa ufadhili wa masomo wa hazina ya zaidi milioni 15. Mtazamaji, tangazia taarifa hiyo baadaye. Tusonge mbele. Kizaazaa kilizuka katika kituo cha polisi cha Kiamashiri huko Mwea Magharibi baada ya mamia waendeshaji bodaboda kukurupa kurupa tu katika kituo hicho wakilalamikia polisi kwa ongezeko kwa visa vya utovu wa usalama, hususan wizi wa pikipiki zao. Na wanabodaboda hao kutoka eneo la Gakumo huko Kirinyaga ya Kati wanadai kwamba wezi wa pikipiki wanaodaiwa kutokea sehemu za Mwea wameiba zaidi ya pikipiki 15 katika kipindi cha wiki chache zilizopita. Kinaya ni kwamba mojawapo wa pikipiki zilizopatikana baada ya kuibwa zilipatikana katika kituo cha polisi katika hali ya kutatanisha. Wakati huo huo, wahudumu wa bodaboda wanadai kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wanashirikiana na wahalifu wanaoiba pikipiki zao.
Zile pikipiki zimeenda ni karibu ama ni zaidi ya 15, na zile ambazo tayari sasa tumepata ni pikipiki mbili. Kwa hivyo sisi wote ndio tumekuja hapa, na nataka kusema kama kiongozi, wale ambao walikuwa wakifikiria wanajeshi wa Mbondambonda ni kama wamelala, saa hii hatujalala na tumeamkia.